Wanaume mwa mnaombea wake zenu. Wewe kwako yuko wapi? Eh? Wewe huyu yuko wapi? Njoo usinipungie kama mkono, njoo huko. Mtu anapoona mwanaume amependeza namna hii, likahaba linapita huko, lina nguvu za giza, linaanza kusema nitampataje huyu? Yaani abaki tu kwa huyu, anaanza kunena mabaya. Pataje huyu? Barikiwe.
Amen. Joseph Shaw.
Joseph Shaw ni mume wako. Na yeye ameniambia wewe ni mke wake. Sina baraka. Naona nguvu ya mizimu inaanza kukutafuta ufahamu wako. Sio wanawake, nguvu ya mzimu. Inaanza kunena kinyume. Inanena kana kwamba huyu amepotea njia. Kana kwamba ushawishi wako ndio umemsababisha huyu asijali mambo ya asili. Unaelewa? Sasa wanasema sio huyu, huyu alikuwa vizuri, huyu. Unatafutiwa tu makosa huyu. Kwa hiyo omba kinyume na nguvu za asili zinazotoka pande alikotoka Bwana. Umeelewa mama? Jesus name. Nilikwambiaje wana
Nani wewe? Wewe nani wewe? Nauliza. Wewe nani wewe? Sumbe. Wewe nani? Wewe unawajua kwa show? Unawajua? Unawajua kwa show nakuuliza. Sisi tunataka hizo.
Mwambie Sumbe hayupo.
Wewe Sumbe hapa.
Sumbe hayupo Yesu. Yesu yupo, mimi sipo.
Wewe unawajua kwa show? Unajua kwa show wewe Sumbe? Wewe unamponya mwanamke, unawajua? Huyu mwanamke kiherehere. Hatumtaki. Na tumeshaanza kumfarakanisha na maifi zake, hatumtaki. Hatumtaki. Umeelewa? Muulize alipojifungua wifi zake walikuja. Muulize. Muulize. Juzi tu hapa ametoka kumsemea maneno mabaya. Wewe Sumbe, njoo. Njoo hapa.
Wana shughuli. Siji.
Njoo nakwambia.
Siji.
Wewe unawajua kwa show. Unawajua kwa show. Unawajua? Muulize huyo. Yaani kusoma kwenyewe ni neema tu.
Twende nisaidie, unaona naambia twende nisaidie.
Wewe njoo hapa.
Naitwa twende nisaidie.
Wewe Sumbe wewe unawajua? Njoo hapa nakwambia.
Nakuja.
Njoo hapa. Unijibu. Wewe unajidaidai tu hapa eti sijui nini nini nini. Wewe. Wewe Sumbe. Wewe Sumbe wewe.
Nakuja.
Wewe kwanza umetufanya mpaka tukamkosa huyu. Tunataka kumuua kwenye uzazi. Wewe kelele. Wewe Sumbe wewe. Wewe Sumbe wewe. Sumbe. Wewe. Eti anakaa. Niko kwenye madhabahu sahihi. Yenye. Anajidai anafunga na kuomba. Nani kampa hiyo ruhusa ya kuingia kwenye ukoo huu?
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Hey, mimi nilishawaambiaga. Yaani huyu hatumtaki. Hatumtaki. Unaelewa ninachosema? Hatumtaki.
Hamumtaki huyu dada?
Hatumtaki.
Nasikia niliwaambiaje?
Anamfanya wewe anainuka inuka. Anainuka inuka.
Nawaambia wao wanasema huyu ndio anampotosha kijana wetu akuwa na tabia hiyo. Si nimesema hivyo? Jambo ambalo sio kweli. Hata huyu anashangaa sema mke ni wa kwangu, nimempenda mimi, tumependana sisi, sasa nyie nini? Wao wanaona wewe huna shida, shida ni hii. Sasa, eh?
Askofu, ni kweli jana tu dada zangu wamenipigia simu na dada yangu mmoja akaniambia, ndio nashangaa mke wangu anasema.
Eh. Anasemaje?
Dada yangu alinipigia simu nikiwa kwenye mkutano wa wanasheria, akaniambia nimwambie mke wangu ampigie simu.
Wewe eleza tu, achana na huyu.
Sasa baadaye akapigiwa simu, wakamwambia wamtaki, kuna maneno ambayo walimwambia ni mabaya sana.
Unaona? Anasema wifi yake amempigia simu, anamwambia huyu dada maneno aliyomwambia ni mabaya sana.
Tena alikuwa anajidai amefunga.
Umeona?
Tena alikuwa anajidai amefunga.
Lakini mimi nimemuinua mwanaume huku. Mimi sikujua huyo mdada yuko.
We Sumbe, Sumbe, Sumbe.
Hata kama unanitaja Sumbe, hapa ni kiboko yao.
Hapa ni kiboko yao. Na itajulikana chini ya mbingu Mungu yuko mahali hapa. Wamezoea kuchezea wana wa Mungu. Eti kwa ajili ya mizimu, sijui nini, mizimu sawa, waliwachezea sana. Sumbe amepewa uwezo na mamlaka na Yesu. Waondoke wasiondoke?
Wewe, twende wapi?
Kwani ulikuja?
Wameshindwa na kushindwa. Utaweza wewe? Twende wapi? Wewe. Wewe, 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 wewe.
Njoo. Simama basi, ulikuwa unanitafuta, njoo, njoo. Njoo.
Nakuja.
Njoo. Simama hapa. Simama hapa.
Wewe, huyu alikuwa mlevi. Anakunywa mpaka anachaka.
Si ndio maana Yesu
Nani kamruhusu asome?
alikuwa mlevi?
Mlevi huyu mwanamke ndo kambadilisha.
Sasa si ndio unafurahi kwamba mwanamke amembadilisha kwa Yesu?
Alifanya nini? Nani? Au mawifi wenyewe walikuwa wanajidai eti ngoja tu tumpokee. Tumpokee tu. Haina shida. Ndo kaka yetu kashaoa. Tutafanyaje? No! Walijidai wanamkataa mwanzo.
Alafu
Ni sisi tumesababisha. Kwa ajili tuliona.
ninyi mizimu, wewe mizimu umekaa wapi?
Hata mbadilisha. Na we?
Umekaa wapi kwa mtu? Umekaa wapi?
Yaani sisi tuko hapa mwili mzima.
Mwili mzima.
Sijui utatutoa wapi hadi wapi.
Hey!
Wewe unacheza na kwa show.
Wakwa show.
We Sumbe.
Wakwa show.
Uliza nani kaendelea kwao? Wana elimu mpaka wanapagawa.
Sasa
Nani baba yake mwenye dokta? Mafao kafuata Uganda, muulize.
baba yake pole pole basi. Baba yake ni dokta.
Baba yake dokta tena angekuwa bilionea.
Kwa hiyo sasa nani amemfanya hivyo?
Mamilionea.
Nani amemfanya hivyo asiendelee?
Wewe watu wako wengi.
Ehe.
Kwani wao wenyewe hawajui? Muulize mamake kabla hajafa hajawaambia. Aliwaambia. Wanajidai wako wazungu. Wazungu mtakuwa nyie.
Mwingine yuko huko. Nakwambia wafunguliwe wasifunguliwe.
Maneno mengi hayasaidii kitu. Yaani huyu mpaka tumuondoe. Huyu dada huyu mliosema sijui dada, mpaka tumuue.
Kwa nini?
Tumemshinda kwenye uzazi.
Aha.
Tutamaliza tu.
Kwa njia gani?
Tutamaliza, mimi nakwambia.
Kwa njia gani?
Huko huko akija kwetu. Si anakujaga?
Oh.
Anamleta. Muulize amlete.
Anampeleka.
Anamleta.
Alafu
Anamleta na jiraiti ile, hatuendi kuzunguka kwenye nyumba za watu. Sijui tutaishia hapa hapa kwa baba. Naondoka. Wewe pale kwenu kwenye mke wako alivyokuambia ni kweli tumeweka vitu. Alimwambia. Muulize akumwambia. Alimwambia. Na aliona kweli.
sikiliza. Kama amekwambia tukae hapa kwetu hataki usururaji, kuna shida gani?
Sasa hata kama kwani si hivi tunampata.
Mmempata? Ninyi si ni roho? Sasa muda wako umesha expire.
Ana maneno mengi.
Jesus name. Jesus mighty name. Mwambie Yesu asante. Ngonjera zote zinaisha. Yesu amemweka. Yesu makofi. Unajua ulichokuwa unasema?
Hapana.
Si ulikuwa unaniita mimi unaambia njoo hapa, nikaja ukawa unaninyanyasa nyanyasa jamani.
Hapana basi.
Mpaka nikakimbia kujificha huko.
Hapana somo.
Akasema wewe una nguvu.
Siwezi kufanya hivi.
Huwezi fanya hivi. Ilikuwa ni adui. Bwana amekuweka huru.
Asante baba.
Sawa.
Asante. Asante Yesu.
Mungu ni mwema. Mpe Yesu makofi. Mkumbatie mke wako, mkumbatie mume wako. Jesus. Amen, amen, amen. Wako huru.